Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, haikuishia hapo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele pale ni maisha ya Mungu ndani yako, Roho wake ndani yako. Ndio sababu ya kushangilia. Haleluya, haleluya, haleluya! Nimesamehewa dhambi zangu zote, hata kama sijisikii. It's not about feeling. Pastor ametuambia vizuri hapa, sio hisia zetu hizi. No, ni alichokisema Mungu. Na Mungu akisema maana yake hey. Kama amesema wala dhambi zao sitazikumbuka tena, ukikumbuka wewe, huo ndio unaumwa. Kasema wala dhambi zao sitazikumbuka tena, haina maana Mungu ana shida ya ubongo. No, maana yake if we talk I will never talk about it. Maana yake mimi nimekuachilia, ndio kuachilia huko. Haleluya, haleluya. Unajua watu duniani huku mkikoseana anakusamehe, alafu siku ukizingua anakuambia ninajua tabia yako. Unakumbuka na ile lingine? Lakini when God forgives, he forgets. Forget means I will never treat you like you have made something before. I'll treat you like a brand new person I'm meeting for the first time. Ndio maana mbele za Mungu we are always clean. Hata kama akili yako inagoma. Clean. Unajua takasa itakasi kwa namna Mungu anavyotakasa. Utakasa wa Mungu inoma mwanangu. Hii kitu yenyewe hiyo. Haleluya. Mpe mwenzako big five. Hii kitu yenyewe hivi. Haleluya. Haleluya. Hii kitu nini? Yenyewe hiyo. Sasa nitawafulia namna ya kuhubiri kijiweni. Haleluya. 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 Unajua tunazungumza hapa kwa sababu tunazungumzia kazi ya Mungu, sio kazi ya shemeji. No, ni kazi ya Mungu. Sina namna ya kuisema vizuri. It's not me who has done it, it's him. The only way to glorify him is to say the way it is. Hallelujah. No addition. Oh, kwa nisipomtumikia Mungu sipotezi uzima wa milele. Ndio hupotezi. Sasa kwa hiyo vipi? Ukitaka kuacha acha. Lakini hauwezi kupoteza uzima wa milele. Kwa hiyo inakuwaje? Sasa mtumishi anataka kufanya mimi simtumikie Mungu. Tofauti anayetumika kitumwa na anayetumika kwa upendo ni tofauti. Nikiwa natumika sio kwa sababu nahofia nitapoteza uzima wa milele. Natumika kwa sababu nimezaliwa kwenye pendo la Baba. Nataka wengine waje kwenye ufalme huu. Tufurahi wote. Hiyo ndio reason ya uinjilisti. We are not trying to win heaven. We are in heaven. Sisi ni raia wa mbinguni. Hatukati visa. Kufanya uinjilisti sio kukata visa. Kutoa sadaka sio kukata visa. Kufanya matendo mema sio kukata visa. Hatukati visa kwenda Tanzania. We are born there. Sisi ni raia tayari. Haleluya. Ukiona tunalipa kodi sio ili tuwe Tanzania, ni kwa sababu ni Watanzania wapenda nchi yao. Inatosha. Tukifanya uinjilisti ni kwa sababu we are in love, man. Basi tunatamani wengi washangilie na sisi. Haleluya. Watoke kwenye mikopo wanaofikiri wanadaiwa na Mungu, ambao anajitahidi kulipa kila siku. Kama vile Mungu yuko kwenye kaunta sehemu anasema jitahidi kulipa ili uingie katika ufalme wa Mungu. Kama vile Yesu nyago alikuja kuuza sura, watoto mjini wanasema no, alimaliza. Na unajua zamani tunaimba nyimbo alafu hata tuzielewe. Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza. Pale Kalvari wokovu tumeupa. Hapa jitahidi mwana wani. Yote, sema yote alimaliza. Yote alimaliza. Sidaiwi jamani mimi. Labda wewe. Mimi sidaiwi. Tumeimba hapa amelipa deni. Juzi Alhamisi tuliambia, unajua hati ya mashtaka ya kutushtaki imegongomewa msalabani ujue. Ukitaka kunishtaki inabidi ufungue faili jipya ambalo halipo. Sasa yule anayepokea akasema mwenyewe imeisha. Haleluya. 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 Na huo ndio upendo wa Mungu. Ili awe Mungu anafanya tofauti na wanadamu. Wanadamu anachokifanya ni kwamba if you make a mistake I put a record somewhere. Na utalipa mpaka deni la mwisho. But it is There is a way God treats us. Love. Na upendo hauhesabu mabaya. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Mungu anasema sitazikumbuka tena. Kwa sababu upendo hauhesabu mabaya. Na Yohana anasemaje? Mungu ni kazi ya kuhesabu mabaya sio Mungu. Ni kazi ya adui na akili ya mwanadamu inayopokea kazi ya adui. Haleluya. Haleluya. Na unaweza ukaimba na Zaburi ya 130, kama wewe Bwana ungehesabu mabaya, nani angesimama? Nani angesimama? Na ukamaliza tu ukapinga kwenye next session. So, unajua Mungu anakuangalia tu, anakuhesabia, tunajua anakupa last chance. Mungu anaga first chance, last chance, wala ana second chance. The only chance God had is Christ. Bas, ukishapata hiyo chance, hakuna chance nyingine. Imeisha hiyo. Kama watafuta Mungu naomba unipe second chance. Hujawahi hata kupata first. So the only chance God has. Mungu amemtukuza mwanae kiasi kwamba yote aliyofanya ameweka tiki, imeisha. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako vipi hapo? Nasemaje? Fresh. Haleluya. Unajua unatakiwa upige hii mpaka shetani aone so. Unajua kuna vitu ukipiga kama una pepo linakimbia. Anasema hii hivi nakaaje humu? Huwezi ukawa unajua injili ya kweli na pepo likakaa ndani yako. No. It is impossible. Hakuna kitu kinachomkera ibilisi kama kazi ya Yesu. Inakera. Jamaa yenyewe mshamba hata elewi chochote. Angejua kumua Yesu ilikuwa ni kutukomboa sisi, watu wengi wamchukulia shetani kama jamaa linajua. Acha kumpa sifa za ajabu, nampa kichwa. Alijui chochote. He is not omniscient. Only God is omniscient. Shetani hajui kila kitu wewe. Angejua asingemsulubisha. Hata wadau waliokuwa na mua Yesu walijua amemaliza. Kwani shetani anafanya kazi wapi? Ndani ya watu. Kwani na wazee wa baraza Sanhedrin walijua ngoma imei. Hapa nasikia mtaa wa pili kafufuka. Wakatafuta hela kidogo, maana hela zinatumika mpaka leo kudhoofisha injili. Wakasema oya, semeni hakufufuka. Na unajua watu wanaandika leo notes za walinzi, hakufufuka. Wanashikilia notes za walinzi. Wakati kuna mashahidi kibao, eti hakufufuka. Inabidi watoe hela. Lakini akili ya kawaida tu, huyo mlinzi aliweza kusogeza ile jiwe? Hamna anayeongea. Haleluya. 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 Amemaliza jamani. Mwambie mwenzako imeisha hiyo. Unaweza ukakaa sasa. Sasa siku nyingine nikiona tunaimba nashangilia, nashangilia. Hivi jamani, mtu anashangilia au anashangilizwa? Haleluya. Jamani, Yesu ni mzuri, asikwambie mtu. Inabidi ufurahie mwenyewe. Inabidi ufanye nini? You have to enjoy by yourself. Don't let any person tell you about Jesus, how is only good. You have to experience. Uwe naye kabisa. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Yeah. Oh, tunaposhangilia tunajua tunachokishangilia. We are not faking it. We know. Yaani ni sawa na timu inakaribia kuvuka daraja ikashika nafasi ya kwanza. Unaelewa kazi iliyofanyika sio kawaida. Wote tulikuwa tumevuka, tumeshuka daraja wote. Yesu amekuja kutukomboa, akatuleta uzimani. Haleluya. Ametutoa kwenye nguvu za giza na kutupa uzima wa milele. Nitafurahi kama mmesoma. Leo naanza saa 5 kufundisha, fika saa 9 msinilaumu. Saidieni mtoto. Jamani, injili inaenda sana ndugu zangu.
Tuendelee kuomba na kufanya, si ndio eh? Na kufanya tupasaye kufanya. Watu wengi zaidi wanafunguliwa. Juzi nimeshangaa, nimeshare namna ya kuheshimu maandiko. Nimeshare nakala nyingi sana mtandaoni. Nimeshare nakala nyingi sana mtandaoni. Lakini hatua kwa hatua ninaona watu ambao walikuwa wapinzani wanapokea injili hatua kwa hatua. Wengine hawako straight kupokea, lakini naona wanapokea. Lakini hawezi kumwambia wanapokea. Anamwambia, I'm considering. Ina make sense. Huko ku make sense ndo kwenyewe. Hallelujah. Inafanya nini? Ina make sense. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ina make sense. Na itaendelea ku make sense. Hallelujah. Mwaka 2025 naona ni mbali sana. Tanzania itakuwa imekuwa covered. Kila sehemu hamna mtu, hamna pa kukimbilia. Kila ukikimbilia utakutana na injili ya kweli. Kwa hiyo tujipe moyo na tufanye sehemu yetu. Every day preach. Kila siku. Sema nitahubiri kila siku. Yaani kutana na mtu ni golden chance to preach the gospel. Ni nafasi ya muhimu sana, ni fursa. Leo nataka tuangalie kitu ambacho niliahidi tunapitia Alhamisi iliyopita. Aina mbili za sheria. Two kinds of laws. Aina mbili za sheria. Inaomba uwe unaandika, kama una sehemu ya kuandika tafuta pa kuandika haraka sana, kwa sababu makusanyiko yetu ni shule. Aina mbili za sheria, two kind of laws. Kama ngeli inapanda, andika two kinds of laws, aina mbili za sheria. Mwanzoni wakati naanza kufundisha neema ya Mungu, nilikuwa napata tabu kidogo kumwelezea Musa. Na kwenye kumwelezea Musa kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwanza ilikuwa inanipa tabu kwamba nasema Musa anapingana na Yesu, alafu bado anasoma kitabu chake cha Mwanzo. Baadhi ya walimu waliokuwa wananifundisha nilikuwa nawafuatilia. Mmoja alisema, alitumia neno la Kiingereza akasema, fleeting with Moses is cheating on Jesus. Is fleeting or flirting? Or flirting. Flat, flat. Hiyo kufly hiyo. Hiyo ni kama anamaanisha, natafuta Kiswahili kinachokaribia. Ni kama vile ukikutwa na Musa, najua mmeelewa maana ya kukutwa pale. Ni kuwa na mahusiano. Ukikutwa na Musa ni kumchiti Yesu. Sasa kuchiti Kiswahili chake nini? Kuchiti sio kudanganya aina hiyo. Kumsaliti, nipe tano, hiyo fresh. Ukikutwa na Musa maana yake unamsaliti Yesu. Ghafla ikaonekana Musa wana ugomvi na Yesu na wako kwenye kitabu kimoja. Baadaye tukaanza kusoma tukaona Musa anamkubali sana Yesu na Yesu anamkubali sana Musa. Sasa issue ikawa huyu Musa ana shida gani na Yesu sasa? Kwa hiyo tukaona kwamba Musa hana shida na Yesu, ni mhubiri wa Injili. Na Musa alihubiri habari za Yesu. Lakini bado kuna sehemu kwenye maandiko sheria yake inapigwa mawe. Ya kwamba hatuko chini ya sheria, ikizungumzwa sheria ya Musa. Kwamba hatupati haki kwa matendo ya sheria, ikizungumziwa sheria ya Musa. Sasa mbona tena Musa hapa anaibuka tena ana kimeo? Na tushaambiwa, tusoma Yohana 5, nakumbuka 39 mpaka 40, 45 mpaka 47. Tukaona Musa hana shida. Filipo anasema tumemwona yeye ambaye Musa na manabii waliandika habari zake. Umeona? Kwa tayari unaona mbona Musa ni mshikaji tu na Yesu. Yesu mwenyewe anasema kama mngemkubali Musa, mngemwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa maana yeye aliandika habari zangu. So, kwa Musa aliandika habari za Kristo. Yesu anasema ukimwamini Musa umeniamini na mimi. Sasa kumwamini vipi Musa? Haleluya. Haleluya. Ukisoma kwenye nyaraka unagundua sheria ya Musa inapigwa vita kwa namna Paulo anavyowasilisha ya kwamba hatushiki miezi, hatushiki siku, lakini Musa ameandika juu ya kushika miezi, kushika siku, si ndio? What's happening? Mambo ya msingi tunatakiwa kujifunza. Tumesema na tunarudia tena kusema, ukiona changamoto yoyote juu ya usomaji wa maandiko ni kwa sababu hauko makini kwenye usomaji. Actually, ukiona maandiko yanajipinga ni kwa sababu kwenye ufahamu wako kuna upinzani, sio maandiko yanajipinga. Brother, hujaandika mpaka sasa hivi chochote. Kuandika notes sio mistari. Hayo nayo nasema ndio notes. Mistari sinayo kwenye Biblia. Kama ni mgeni usijali, utaelewa vizuri kuandika notes, sawa? Yeah. Hallelujah. Kwa hiyo unaanza kuona kama like kuna kitu hatujaambiwa. Na nimekuwa nikijaribu kusema, lakini leo nataka kidogo nikuwekee systematic uelewe baadhi ya vitu. Jambo la kwanza. Neno moja Biblia. Sister, hilo jambo la kwanza ongesha andika hapo, unaniangalia? Andika moja. Unisikilize kwa kuandika. Yeah, listen to me by your sawa, eh? And your ears. Not. Jambo la kwanza nimesema hivi. Neno moja kwenye Biblia linaweza likawa na maana tofauti kulingana na mahali ilipotumika au muktadha. Neno moja kwenye Biblia linaweza kuwa na maana tofauti kulingana na mahali ilipotumika, eneo lililotumika. Kwa hiyo ni hatari, kama umeshaweza kuandika. Neno moja kwenye Biblia linaweza kuwa na maana tofauti kulingana na mahali ilipotumika. One word in the Bible can have different meanings depending on the context. Ndio maana kuna siku niliwaambia wengi wanapenda kusema neno zoe, ambayo ndio neno uzima pale. Zoe, Z O E, maana yake ni uzima wa Mungu. Utumii Biblia namna hiyo. Hata kupumua ni zoe. Yaani kwamba tunaishi ufi ni zoe. Kwa kitakacho kuambia hapa inamaanisha life of God ni muktadha. Si ndio eh? Ni muktadha. Haleluya. Muktadha maana yake nini? Muktadha maana yake ni kuangalia mazingira ya hilo neno lilivyotumika. Mazingira. Unajua neno barabara likiandikwa katika sentensi inaweza ikawa na maana mbili tofauti. Kwa mfano nikaandika na nasema kama ilivyoandikwa, jamaa alikuwa anaongea vizuri barabara. Unajua ukianza kutamka hivyo unaanza kupata tabu. Alikuwa anaongea vizuri barabara. Kumbe alikuwa anaongea au alikuwa anaongea barabara. Alikuwa anaongea barabara. Jamaa alikuwa anaongea barabara. Wewe kichwani kwako unawaza road, mahali wanapita magari. Kumbe alikuwa anamaanisha jamaa alikuwa anaongea barabara. Barabara au vizuri. Lakini sehemu nyingine utakuta Serikali ilikuwa inaendelea na ujenzi wa barabara. Haiwezi kuwa ujenzi wa barabara. Ni ujenzi wa nini? Barabara. Lakini neno moja. Niliwahi kuambia nini maana? Unajua maana ya tusi? Anajua nani anajua Kiswahili? Maana ya tusi ni tusi ni maana yake nini? Kwa unajua kuna neno ambalo nikimwambia mke wangu sio tusi. Lakini nikimwambia Mary inakuwa tusi. Neno lile lile. Eh? Eh? Hivi ukakuta sana. Mary asije akasikia akamaanisha. Neno lile lile. The same word can be an insult in plus X. Na inaweza ikawa congratulation kwenye plus Y. Neno lile lile. Eh? Sitasahau mwalimu wangu in fact alifariki. Mwalimu wangu advance alikuwa anatufundisha, sijui alikuwa anaongea kitu gani, sio mwalimu wa Kiswahili, mimi sijasoma Kiswahili advance, lakini akaeleza jinsi ambapo mtu aliishia kupigwa kwenye mashindano ya UMISETA. Alipigwa na mwanariadha kwa mazingira ya huko Tanga. Huyo mtu alikuwa anamsifia huyu mwanariadha ambaye alikuwa ametoka kanda ya Ziwa. Sasa alipoenda kwenye riadha akakimbia vizuri, akawashinda wote. Yule jamaa akamvuta, akaanza kutamka maneno sijui nini we, kweli wewe. Hiyo nimeruka neno hapo katikati, nimeweka XX. Alafu lile neno kwa lugha ya kwao, kwa mazingira ni Kiswahili, kwa lugha ya kwao ni bonge la tusi. Ila jamaa alikuwa anamshangiliza kweli, yule jamaa anamshangilia. Alafu jamaa akaanza kusikia manundu, ngumi zinaingia ngi gi gi gi. Anasema, kwa nini unanipiga? Unanitukanaje mimi? Na alishikwa, wala alikuwa anaua. Lakini alitamka neno ambalo huko Tanga lilikuwa ni neno la kawaida kabisa. Nataka uelewe kwa sababu ya muktadha, itakusaidia. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna neno ukiambiwa na mtu wa kawaida inakuwa ya kawaida. Ukiambiwa na mpenzi wako linakuwa kama vile aya. Kweli. Haleluya. Sasa hivi ni wewe unasema maneno haya. Tayari kuna mazingira yanaweza nini? Maana. Kwa hiyo maana ya vitu dictionary haitoshi. Umegundua maana ya dictionary haitoshi. Mbona hamuitikii hiyo? Umegundua dictionary haitoshi kuleta maana ya vitu. Ndio maana ni hatari kusoma Biblia kwa kutumia dictionary peke yake. Sio vibaya kuelewa vitu kwenye dictionary, ila ukiishia kwenye dictionary you miss the point. Kwa sababu kuna maana, hata kama dictionary inasema hivi, namna ilivyotumika inaweza kuwa maana tofauti. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia pia kwa mfano neno hukumu. Neno hukumu linaweza kuwa neno gumu au neno baya. Lakini neno hili la hukumu linaweza kuwa zuri kulingana na mazingira yake. Tukisema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, neno hukumu pale inaonekana ni neno baya. Kwa hukumu inatajwa pale ni mbaya. Si ndio? Si ndio? Haleluya. Lakini Paulo anasema nikiwepo au nisipokuwepo nimeshamhukumu mtu huyo. Pale sio condemnation. Haleluya. Haleluya. Au Paulo Petro anaposema kwamba tumtii Mungu au tuwatii ninyi, hukumuni ninyi wenyewe. Pale maana yake nini? Amueni. Kwa hukumu inaweza ikawa maamuzi. Na sio kila maamuzi ni maamuzi mabaya. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa neno moja linaweza likawa na maana tofauti kulingana na mazingira yake. Hata neno sheria, hapa tuende sasa kwenye sheria. Neno sheria linaweza kuwa na maana tofauti kulingana na mazingira yaliyotumika. Na tutaenda kuangalia sheria ni nini. Kwa inaweza ukaenda kwenye Kigiriki ukaangalia maana ya neno sheria, lakini bado isikupe kwenye context imetumikaje. Ndio maana kuelewa Biblia kuna tools nyingi. Sio Kigiriki tuna Kiebrania. Si ndio? Yeah. Nilichogundua wakati juzi nafanya study, neno sheria ni neno law kwa Kiingereza. Law, L-A-W. Neno sheria. Lakini kashtuka pia neno hili ambalo law Kiingereza, mwandishi wa tafsiri wa Biblia SUV wameongeza neno lingine na kulitofautisha wakaita Torati. Ukisoma Kiingereza unakuta neno law ni moja sehemu ambayo imetumika Torati na sehemu ambayo imetumika sheria. Ikaongeza ugumu mara mbili. Maana sasa mwingine anasema hatuko chini ya sheria, mwingine anasema hatuko chini ya Torati. Unaposoma Kiingereza you see many places imeandikwa law. Lakini ukija kwenye Kiswahili unakuta ametumia mawili, sheria na Torati. Sasa nataka kidogo tupitie sehemu zilizotumika law, alafu kidogo tushangae Kiswahili ilivyotumia neno sheria na Torati. Hii ni Bible study. Hallelujah. Makusanyiko yetu ni nini? Shule. Nataka tuanze tusome vitabu vya Agano Jipya. Law. Neno law lenyewe kama law kwenye King James Version ambayo naitumia limetumika mara 172. Neno law, L-A-W. Lakini utagundua neno law mara 172. Law, King James Version. Eh? Hujaandika? Pastor Messi unasemaje? Nasoma New Testament Scripture. Sijasoma yote. Yote tutakoma ubishi. Kwa sababu Agano la Kale zimejaa sana. Okay, kwa hiyo tucheki kwanza hapo. Tunaweza kusoma zote 172, mnaonaje tukisoma zote? Si ndio vizuri kujua kila kitu, si ndio? Eh? Hapa ilitumikaje? Maana kuna siku tu itaibuka swali kwa mahali ambapo hujawahi kusoma. Sasa apostle hajawahi kupitia hapa. Uko tayari kuandika mistari 172? Mara 172. Law. Sasa nataka tuone tu tofauti ya sehemu ambazo itakiwa imeandikwa Torati na imeandikwa sheria. Sehemu ya kwanza imetajwa kwenye Mathayo 5:17. Nataka uandike hizo sehemu. Mathayo 5:17. Alafu mbele utaandika ni Torati au sheria. Think not that I am come to destroy the law. Mathayo 5:17. That I am come to destroy the law. Umeona the law, eh? Or the prophet. I am come not to destroy but to fulfill. Neno litumika pale, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati. Law, Torati. Okay. Nini hapa maana ya Torati? Kama ametumia law and the prophet, maana yake ni vitabu. Kwa mbele yake andika anazungumzia vitabu. Sio kisehemu kwenye maandiko, ni vitabu. Yesu anasema sikuja kutangua Torati au manabii. Kwa akishasema Torati, na manabii, you know it's talking about books. Ni vitabu, eh? Nakumbuka, eh? Yote yaliyoandikwa kwenye Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Kwa hivyo ni vitabu. Sio portion. Sio maagizo specific, ni vitabu. Yesu anasema sikuja kutangua. Tunakubaliana kuja kutangua, eh? Bali kufulfill. Kwa nini? Zilikuwa zinazungumza habari zake. Kufa na kufufuka. Kwenye Luka 24 kuanzia 44 kaelezea vizuri. Mpaka 40 na ngapi pale? 46. 47. 40 hadi 47. 44 hadi 47. Ungeandika na hiyo mtumishi wa Bwana. Tutafika. Lakini nataka nielezee kitu hapo. Ili itusaidie huko mbele. Tukianza kutaja tusihangaike. Luka 24, 44 hadi 47, Yesu anasema haya ndio maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Si ndio, eh? Ya kwamba yatatimizwa nini? Yote niliyoandikiwa kwenye Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Be active man. Zaburi na nini? Na manabii. Yote niliyoandikiwa. Kwa pale ukisema yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii, you know ni collection ya vitabu. Sawa, eh? Kwa Torati na manabii hapa, Torati pale inamaanisha vitabu. Kwa inaonekana na mwandishi wa Kiswahili akiona sehemu law inamaanisha vitabu, alikuwa anachomeka Torati. Twende. Twende. Lakini shida ni kwamba kuna sehemu alichomeka vibaya. Ndio maana inabidi tu study sisi leo. Hallelujah. Yeah. A good pastor will you help you to show everything. Hallelujah. Hataki kuficha jambo. Okay. Kwa tumeshaona mstari wa ngapi? 18 anasemaje? Verily, verily, I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Kwa maana ami nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. So ni vitabu, eh? Mathayo 5:40, 5:40. And if any man will sue thee at the law and take away thy coat, let him have thy cloak also. Na mtu yote akushtaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joho pia. Okay, Kiswahili hapa imefuta neno law. Au nyewe mnaonaje? Kiswahili kinasemaje? Au unasoma Biblia tofauti? Aliyesoma mwenye Biblia, mwenye anisomea hapo Kiswahili cha 5:40.
Na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho.
Okay, soma King James. King James Version.
If any man sue thee at the law, and take away thy coat, let him have thy cloak also.
Wewe unaona nini? Unaona wafasiri wa Biblia SUV wameondoa neno law. Law pale maana yake nini? Mahakama au mbele ya sheria. Ni sawa na kusema mtu akikupeleka mahakamani kwa lengo la kunyang'anya nini? Kanzu yako, mwachie na nini? Na joho. Haleluya. Unaona nini? Unaona umuhimu wa kusoma version zaidi ya moja? Umeona SUV walivyokosea? Wameacha nini? Kuelezea. Wameamua kuchukua tu context bila kuelezea ni mazingira gani mtu ananyang'anywa joho. Ananyang'anya kanzu. Mazingira gani hapo? Sema mahakama. Kwa pale Kiswahili hakina neno mahakama. Ndio natafuta hapo. Angalia King James inasemaje? And if any man will sue, umeona sue, eh? Kwa hiyo hapa ni kupelekwa mahakamani, si ndio? Okay. Neno sue lipo kwenye Kiswahili? Haleluya. Neno sue ni kupeleka mahakamani. Do you know sue? Kushtaki. Eh? Mtu atakaye kushtaki, kwa neno kushtaki amechukua kwenye jumla ya maneno haya, will sue thee At the law. Kwa akaifupisha akatumia kukushtaki. Kwa hapa law ni mazingira ya mahakama. Sawa, David. Okay. Haya. Umeona kitu eh? Jamani, mmeona law ilipopungua hapo kwenye Kiswahili? Good. Mwitike basi kama mpo. Allah. Okay, 7:12 Mathayo. Tuko Mathayo bado. 7:12. Therefore all things whatsoever you will that man should do to you, do you even to them, for this is the law and the prophet. Basi yote mtakayomtendea na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hii ndio Torati na manabii. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Kwa Torati na manabii jumla yake maana yake nini? Usimtendee mwenzako kitu ambacho hutaki kutendea. Si ndio eh? Good. Kwa hiyo ni summary ya Old Testament. Kwa Mwanzo 7:12, law pale, Torati, imetumia Torati pia eh? Yeah. Mathayo 10:35. I am come to set a man at variance against his father, and daughter against her mother, and daughter-in-law against her mother-in-law. Muona law tena? Law pale ni nini? Ni sheria? Hapana. Eh? Ukichukua mother-in-law na daughter-in-law unagundua hilo sheria linakufa. Maana yake nini? Mkwe na mkwe mtu. Kwa neno law pale haina universal meaning. Umeona eh? Kwa kwenye mother-in-law neno law sio sheria. Hiyo na yenyewe ni ngumu kuelewa. Mother-in-law maana yake ni mama mkwe. Daughter-in-law maana yake ni mkwe. Ni nani? Ni mkwe. Okay. Mathayo 11:13. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. For all the prophet and the law prophesied until John. Manabii wote na Torati. Manabii wote na Torati. Manabii wote na Torati. Hii ni nini tena? Vitabu. Inaenda inaeleweka eh? Good. 12:5, tuko Mathayo bado. 12:5. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni unajisi Sabato asipate hatia? Torati pale maana yake nini? Vitabu. Actually sio vitabu, ni sehemu katika vitabu. Imeandikwa katika Torati, imeandikwa kwenye hivyo vitabu. Kwa Torati pale ni vitabu, alikuwa ana quote sehemu katika vitabu. Sawa eh? Haleluya. Vitabu gani? Vya Musa. Good. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Master, which is a great commandment in the law? Torati pale ni nini? 22:40, 22:36. 22:36. Torati imetajwa pale. Mpaka sasa hivi sheria hatujaiona eh? Tumeona tu ya kwenda mahakamani, si ndio? Kushtaki. Good. Twende, tumefika 10. Maana kuna 172. Anasemaje 40, 36? Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Torati ni nini pale? Vitabu pia, si ndio? Kwamba kwenye jumla ya amri zilizoko kwenye Torati, amri zilizoko kwenye kwa Torati, ndani ya Torati kuna sawa. Kwa ni vitabu. Nataka ikae vizuri kabisa. Okay, 40. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Amri ngapi hizo zinazungumziwa? Ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako, si ndio? Ambayo Yesu alikuwa amesummarize nini? Amri ngapi? 10. Hiyo story mnakumbuka ile mtu aliyeuliza swali. Okay. Okay, Mathayo 23:23. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari Majira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuwafanya, wala yale mengine msiyaache. Sheria pale imetumika neno law, matters of the law. Wait, matters of the law. Law pale ni nini? Sheria pale ni nini? Ni vitabu. Mmeacha mambo makuu ya sheria. Let's talk. Ni vitabu au ni portion? Au ni maagizo? Sio vitabu. Umeona sheria imetumika ikieleza portion ya Biblia. Sawa eh? Sawa. Good. Luka 2:22. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Torati ya Musa ni nini? Luka 2:22. Jamani, ukiandika ndo utaelewa, usipoandika utalala. Muona neno torati ya Musa pale ni nini? Kama ilivyo desturi iliyo kwenye torati ya Musa, hiyo ni nini? Hivyo ni vitabu pia, si ndio eh? Law of Moses. Okay. Luka 2:22. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba na mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo pia ni hiyo sheria ya Bwana ndio hiyo ya Musa, si ndio eh? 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 2:22, 23. Nimeenda mstari ulioko mbele yake. Na waacha eh? Okay, twende 24. Wakatoa sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, ua wawili na makinda ya njiwa wawili. Sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana imesemaje? Ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Nataka ustadi kinachofanyika hapa. Haleluya. Okay, sijui kama unaona mwandishi wa Kiswahili sehemu ambapo portions zimechukuliwa ameita sheria. Eh? Ameita sheria eh? Hasa sehemu ambayo kitu kimetajwa kwa sehemu. Lakini anapozungumzia vitabu vyote anazungumzia neno Torati. Twende taratibu eh? Aha. 2:20 na ngapi? Na 7. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria. Law pia, custom of the law. Desturi ya sheria. Hii inazungumzia specific event ya mtoto anapozaliwa mpaka kutahiriwa na kila kitu, si ndio? Ndio maana akaita sheria. Sawa? Luka 2, lakini Kiingereza imetumia nini? Law. 39, 39 Luka 2:39. Basi walipokwisha kuyatimiza yote walioagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mjini kwao Nazareti. Umeona eh? Sheria eh? Tukio, event, culture. He said, mstari wa 10, 5, 5 ngapi? 17. Ikawa siku zile mmojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Walimu wa Torati ni nini hao? Vitabu eh? Si ndio? Walimu wa Torati ni wazee waliokuwa wanachambua maandiko ya Agano la Kale, sawa? Wale kina nani? Wale viongozi wa makuhani na waandishi. Luka 10:26. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Torati pale ni nini? Vitabu. Good. 12:53. Wafarakana baba na watafarakana baba na mwanae, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu na mkewe, mkwe na mtu mkwe. Hiyo tayari mnashajua ni mtu gani? Mother in law, si ndio? Kwa hiyo law sio sheria, si ndio? Good. Luka 16:16. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema. Okay. Torati na manabii vilikuwa mpaka Yohana. Torati ni nini pale? Eh? Umeelewa eh? Kwa sababu ni jumla ya maandiko ya Agano la Kale. Torati na manabii. Actually, Ukishakuta Torati na manabii zimewekwa sehemu moja, hujua anazungumzia vitabu. Torati ikiwa ni sehemu ya Musa na manabii vilivyoandikwa baadaye. Musa akiwa ndo benchmark ya uandishi wa maandiko ya Agano la Kale. Kiwango umechoka? Mstari mingi. Huwezi kuchoka. Nikajua nimefika 70 niache. Haleluya. Tunaanza kupita haraka sasa. Mshaelewa namna ya kutafsiri eh? Kwamba ipi ni kitu cha kawaida au sheria au portion ya maandiko au ipi ni vitabu. Haleluya. Tumefika ngapi? Ngapi? 16. 17 inasemaje? Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Umeshaelewa eh? Vitabu. 16, 17. 24:44. Luka 24:44. Akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokali pamoja nanyi, kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Niambieni. Vitabu, good. Yohana 1:17. Kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tuanzie hapa. Okay. Amesema hivi, Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, akaweka kama contrasting. Neema na kweli zilikuja kwa Yesu Kristo. Ni nini anazungumzia hapa? Portion. Kwa nini? Kwa sababu Musa alihubiri habari za Yesu. Kama kuna kitu alichokisema ambacho ni tofauti na alichonacho Yesu, sawa, ni sehemu ya maagizo yake. Okay, tumeshakubaliana Musa ni mhubiri wa Injili. Alihubiri habari za Yesu kama ahadi tangu mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Si sawa? Si sawa? Kama ameandika kitu ambacho Yesu hakukiapprove, maana yake ni sehemu ya sheria ambayo iko kinyume na kile ambacho Yesu amekileta. Kwa hiyo kwenye sheria ya Musa kuna sheria mbili. Sasa tunakuja kwenye Warumi 8 mstari wa kwanza na wa pili. Mwandishi wa Warumi alikuwa anachambua vitabu gani? Mwanzo mpaka, nakumbuka eh? Mwandishi wa Warumi alikuwa anachambua, actually nyaraka zote ni uchambuzi wa Agano la Kale. Mnakumbuka hiyo vizuri eh? Mnakumbuka kwenye kambi ya Moshi tufanya vizuri? Yeah. Kwamba reference book aliyokuwa anatumia Paulo ni vitabu gani? Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Wakorinto. Alikuwa anarifaa nini? Maandiko ambayo ni yapi? Mwanzo mpaka Malaki. Kwa akiandika Warumi 8, ujue ametoa Mwanzo mpaka Malaki. 8:1 asemaje? Warumi 8:1. Warumi 8:1. 1 2 3 twende. Ehe.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Ngoja. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sawa? Okay. Unajua kwamba Musa alihubiri juu ya hukumu vizuri. Narudia tena. Mnajua ya kwamba Musa alihubiri juu ya hukumu vizuri. Wangapi wajui hilo? Kwenye sheria ya Musa kuna hukumu zimekuwa stipulated vizuri sana. Lakini anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sawa? Kwa hukumu ni kwa ajili ya watu gani? Ambao hawako ndani katika Kristo Yesu. Tunakubaliana Musa alihubiri habari za Kristo. Wote walikubali. Kwa waliokataa walipata nini?
Waliokataa walipata nini? Kwa hiyo Yesu anapochambua kwenye Yohana 3:16, anapoongea na Kornelio, alikuwa anachambua nini? Na akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Si ndio? Yesu akataja hukumu. Mstari wa 17 anasemaje? Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu. Kwa kuhukumu sio kazi ya mwana. Lakini Musa aliandika juu ya hukumu. Bali ulimwengu uokolewe katika. Okay. Kwa Musa aliandika hukumu kwa ajili ya watu gani? Mstari wa 18 anasemaje? Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Unakubali ya kwamba audience ya Agano la Kale haina tofauti na sisi kwa habari ya kupokea Injili. Ijapokuwa walitakiwa waamini kwenye ahadi, sisi tunaamini kwenye utimilifu. Lakini still hukumu ilikuwepo kwao kama ambapo iko kwetu leo. Kwa wao ambao walikataa Injili ya Musa walipokea hukumu ya Musa. Kwa Musa aliandika sheria ngapi? Kwa kwenye Torati ya Musa kuna two kinds of laws. Moja inayobeba hukumu, nyingine inayoelezea nini? Sheria ya Roho wa uzima, kueleza freedom iliyoko ndani ya Kristo. Warumi 8:2 nasemaje? Andika hiyo wakati. Nyie andikeni nisome, maana sasa nitawachanganya. Warumi 8 anasema moja. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu ambayo nani ameandika? Musa. Hakuna hukumu ya adhabu ambayo Musa ameandika juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini? Sababu hawahukumiwi wale, si ndio? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa sheria ya dhambi na mauti ni kwa sababu ya watu wasioamini. Sawa? Kwa Musa aliandika sheria ya dhambi na mauti kudeclare kutokuamini kwao na kwamba wako hukumuni. Lakini wakati maandishi yake aliandika juu ya sheria ya nini? Roho wa uzima, au sheria ambayo ndani yake inabeba uzima, au inaelezea uzima tulionao katika Kristo, au walionayo wao katika ahadi ya Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka siku ya tatu. Hizo ni two kind of laws in the same book. Ndio maana ukisoma kichwa kichwa unaweza kuangukia sehemu sio yako na kusema unaona imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Inabidi tushike Biblia yote. Unajua kila andiko lenye pumzi ya Mungu, acha bangi. Akasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake sio kila andiko lenye lina pumzi ya Mungu. Kwa jamani, nikisema kila mwanamke aliyeolewa hapa, namaanisha wanawake wote wameolewa? Umeolewa sasa eh? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, maana yake maandiko yote yana pumzi ya Mungu. Haleluya. Kwa haimaanishi kwamba Biblia yote ni pumzi ya Mungu. Ila kwenye Biblia kuna pumzi ya Mungu. Si ndio? Simeelewa mpaka hapo? Nimetumia na mfano kabisa na kuelewa. Bado hujaelewa? Kwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. So sio kila andiko lililo kwenye Biblia linafaa kwa mafundisho. Kwa ajili ya kuwaonya watu specific waamini makosa yao na kuwaadibisha katika haki. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna portion of scripture ambayo sio kwa ajili ya waamini, lakini iko kwenye Biblia yako. Ndio maana nikasema Paulo anaposema kujua kulitumia neno la kweli, ambayo Kiingereza anasema rightly dividing, ni kwa sababu ni kazi ku rightly divide. Ndio maana akatumia neno la Kigiriki ototomio, kama mnakumbuka vizuri. Ototomio ni careful, careful, careful dissecting, separating. Unasoma Biblia ukichambua, hii hapa sio yetu, hii hapa ni yao. Biblia yote inatuhusu sisi. Ndio. Inatuhusu sisi namna gani? Tunajua matumizi yake. Juzi niliwafundisha juu ya moto ulao. Tukasema Mungu kama ni moto ulao alikuwa anakula nini?
Maana wengine wanafikiri unajua useme tu Mungu ni mwema, unajua sometimes ni moto ulao. Good. Hatukatai. Anakula nini? Uwe makini sana. We unamtisha nani? Kwa moto ulao pale tukajua maana ya moto pale kufanyeje? Kuconsume. Ni kufanya nini? Ni kuifanya isiwepo au isiwe na nguvu. Nakumbuka eh? Ndio maana tukarifaa neno lilotumika lile lilotumika likukuu karibu na kuchakaa. Kama likukuu karibu na kuchakaa maana yake alifaa kwa matumizi. Sawa eh? Alikuwa anamaanisha nini? A certain type of law. Aina ya sheria. Haleluya. Haleluya. Kwa kama ni kuukuu karibu na kuchakaa maana yake imeondolewa. Lakini iko kwenye Biblia? Ndio. Narudia tena. Imeondolewa, haina nguvu, lakini iko kwenye Biblia? Ndio. Number one, kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba Biblia ni kitabu ambacho kiko very honest. Mambo yote yameandikwa. Sema yote. Makosa ya Musa yaliandikwa. Kupatia kwa Musa kiliandikwa. Makosa ya Yona yaliandikwa. Kupatiwa kwake kiliandikwa. Haija edited. Sema, unajua Bwana hapa aliteleza. Hata kama mtu alimtukana Mungu imeandikwa. Ndio maana it is a very honest book. Very honest. Hallelujah. Hallelujah. Tunaelewana mpaka hapo eh? Very honest. Ili unaposoma kwa mfano, unasoma failures za manabii, unasoma failures za wafalme. Hata mtu ambaye alikuwa anahubiri unasoma failure yake. Unajua kwa nini? Ili macho yetu yabaki kumtazama Kristo. Kwa sababu wote waliokuja nyuma yake walikuwa na errors. Suleiman anaonekana mwenye hekima sana. Yesu anasema hakuna aliye mkuu. Anasema aliye mkuu kuliko Suleiman yuko hapa. Ili utoe macho yako kwa Suleiman. Usichukue ufunuo wa Mungu kwa nani? Haleluya. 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 Unamsoma Daudi, tunapenda kumuita a man after God's own heart. Wajaribu kumsoma Kiswahili cha a man after God's own heart. Sijawahi kusikia Kiswahili chake. Inasemaje? Mtu mwenye moyo wa Mungu au mtu aupendezaye moyo wangu. Mtu aupendezaye moyo wa Mungu. Yet unasoma unakuta vimeo. Au Daudi alikuwa na vimeo vya kutosha eh? Na change inabaki. Lakini the man after God's own heart. Ukimleta Kristo na ukamleta yeye, macho yako yanabaki huko. This is a perfect law of liberty. Christ. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hivyo ndivyo namna hiyo, ndio maana unaposoma Agano la Kale mambo yameandikwa na makosa yao. Na makosa yao. That's why I love the Bible. Haijawa edited. Sema, unajua toa hii bwana, kuna watu hawataelewa. Na mbali na kwamba kuna watu wanasoma Biblia na kufa kwa kusoma Biblia, yet mistari wanaosoma ikawaua haiondolewi. Ukiondoa inakosa maana. Kwani mnajua watu wanasoma Biblia na kujua au? Haleluya. Hamjui kwamba watu wanasoma Biblia na kujua? Eh? Hamjui? Okay. Hivi unajua wangapi wanajua Afrika ya Kati? Central Africa. Ah, mlio kufika? Mji mkuu wa Central Africa ni Afrika ya Kati, mji mkuu wake ni mji mkuu wa Afrika ya Kati. Mbona hamjui hata mji mkuu sasa? Eh? Nani atasaidia? Ni wapi? Eh? Nini? Jamii. Lakini naye tumtuishia bwana. Sasa kwa tujitese jamani, tumeokoka inatosha. Asante kwa kutuma. Mji mkuu. Unajua kuna miji ilikuwa inatesa sana. Kwa mfano mji mkuu wa Ivory Coast kwa inaje? Ni feli yote.
Sasa inavyoandikwa sasa. Mwanamke kama inaandikwa Ouagadougou. Haya, andika sasa. Okay, ngoja tubaki na mji mkuu wa Angola. Kidogo inatusaidia. Maana sasa Ouagadougou wenyewe ni ngumu. Baki na Tanzania Dodoma tu inatosha. Haleluya. Nilikuwa nazungumza nini jamani? Maana Afrika. Yes. Unajua Afrika ya Kati kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sijui kama imeisha. Sijui kama imeisha. Rais wake nilikuwa namfuatilia historia yake zamani. Mimi nilikuwa napenda historia za watu, kwa hiyo marais wote nikufuatilia historia zao. Marais wengi waliopita kama sio wote. Mimi I was an historian. Lakini sijui spirit imeenda wapi. Sasa kwenye kusoma historia ya Afrika ya Kati, walikuwa wanapigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na kwa mara ya kwanza nikashtuka kuona watu wanatumia Biblia kupigana. Kwa mara ya kwanza. Ni zoea ya jihad ya Waislamu. Okay. Hivi unajua Ukristo ulisababisha watu wakauana sana kwenye nchi za Scandinavia? Unajua kwamba kuna Christian countries. Wengine walikuwa dini zingine wanauawa. Unajua walikuwa wanatumia nini kuwaua watu? Biblia. Wanasoma nini? Historia ya Wayahudi. Watu wasio Wayahudi. Kwa asiye Mkristo ni kama Wayahudi walikuwa wanachukua nini? Wahiti, Waperizi, Wakanaani. Kwa hiyo ipo hiyo. Na inasomwa nini? Biblia. Eh? Ndio maana lazima fanye nini? Oto. Niliwaambia hivi, ukisoma Biblia unaweza kuwa mchawi kabisa. Na tuna wachawi wengi makanisani. Wanasimama wamevaa makola ya kichungaji, lakini wanasoma Biblia. Na wanaua kila siku. Eh? Upo? Oh, you can use the Bible to destroy. Kwa anasema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa Yesu Kristo. Angalia mstari wa 1:45. Filipo, Yohana 1:45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu. Umeona tena eh? Torati ni vitabu hapo eh? Basi ikiwa mtu pashwa tohara siku ya Sabato, hii Torati ya Musa isije ikavunjika. Hiyo Torati ya Musa isije ikavunjika ni nini? Ni vitabu? No, ni part. Ni portion ya maagizo ya Musa, si ndio eh? Inahusu tohara, si ndio? Kwa pale kama tungekubaliana na mtindo wake wa kuweka sheria sehemu inazungumziana kipart, pale tungeweka sheria ya Musa. Si ndio? Hello. Okay. Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Ni ishia ngapi? Yohana 1:45. Okay, Yohana nisoma 7:19. Je, Musa hakuwapa Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati? Mbona mnataka kuniua? Hiyo ni vitabu. Yesu alisema maneno haya walipotaka kumuua. 7:19. Je, Musa hakuwapa Torati wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati? Mbona mnatafuta kuniua? Torati pale ni nini? Vitabu. Yesu aliposema kuitenda Torati, uwe na hakika alikuwa anazungumzia kasehemu. Alikuwa anazungumzia understanding all the laws of Moses. Si ndio eh? All the Torah. Okay. 7:23. Sasa twende taratibu. 7:23. Nakubali kwenda taratibu. Basi ikiwa mtu upashwa tohara siku ya Sabato, kwa tayari hapo ni nini? Torati hapo ni nini? Ni portion. Sawa eh? 7:49. Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Ni vitabu eh? Ni vitabu. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Hivyo ni vitabu. Alikuwa anaongea nani hapo? 7:51. 7:51 alikuwa anaongea Nikodemo. Ni vitabu. 8:5. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga mawe wanawake namna hii. Je, wasemaje? 8:5. Yule mwanamke alipoletwa ilikuwa ni nini?
Joshua, unaelewa? Mbona kuna kichwa? Okay. Nataka tufanye conclusion tusome yote. Okay. Kwenye vitabu vya Injili tumeshagundua mambo yafuatayo. Kuna sehemu ilitumika neno law ikimaanisha kasehemu kwenye maagizo ya Musa au vitabu vya Musa. Umeelewana mpaka hapo eh? Unaweza ukastadi sehemu zingine na kutajia sehemu za kustadi. Unaweza ukastadi Yohana 15:5, 15:25, sorry. 15:25, Yohana 12:34, 10:34, 18:31 tayari. Ngapi imeishia? 18:31. 10:34 imeshaandika. 12:34 imeshaandika pia. Good. Okay. 18:31, 19:7. Sisi tunayo sheria. Kwa sheria hiyo amestahili kufa. Hiyo ni portion eh? Eh? Good. Okay, twende Matendo ya Mitume 5:34. Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, ni vitabu eh? 6:13. 5:34 nimeshaandika. Matendo 6:13 Matendo. You have to learn speed. Anza kuandika mistari kabla ya kuandika matendo. Jifunze kuandika speed jamani. Muda mchache. Okay, umeshaandika. Good. 7:53. Ninyi mliopokea Torati kwa agizo la malaika msishike. 7:53. Hiyo ni nini? Sehemu ile aliyopokea hivi Musa. Eh? Si ndio? Ni kitabu. Unajua kwenye Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati kuna kitabu kingine ndani. I like mnaposhangaa kweli, kwa sababu mnaonekana mnasikiliza. Okay. Unajua kwenye Mwanzo mpaka Malaki, actually kuna vitabu viwili, Mwanzo mpaka Malaki. No, Mwanzo mpaka vitabu vitano vya Musa. Twende na vitabu vitano vya Musa. Unajua kuna vitabu vingine ndani yake. Explain eh? Kuna kwenye okay. Unaposoma kitabu cha Musa, vitabu vya Musa, unakuta sehemu alikabidhiwa mbao au the tablet zenye amri 10, si ndio? Ambazo iliwekwa kwenye sanduku la agano. Unajua hiyo? Hizo sio kitabu. Ni kitabu, si ndio? Good. Unajua Musa aliandika kitabu kingine kikawekwa pembezoni mwa sanduku la agano. Nilikuwa najaribu kukumbuka sanduku la agano, maana mnaniangalia mpaka nasahau. Kwa hiyo kwenye sanduku la agano ndani iliwekwa nini? Amri 10 na vitu vingine pia. Kwenye Waebrania ameelezea na fimbo ya Musa na nini, si ndio? Zilikuwa ndani, si ndio? Amri ngapi? 10. Ile tablet. Unajua tablet ziliandikwa mara mbili, si ndio? Musa alishuka na moja mlimani, alafu akaipiga, na ilikuwa ni description ya kwamba waliharibu uhusiano na Mungu wale watu, si ndio? Akaivunja hiyo Musa. Akaandika, ikaandikwa kingine. Alienda akatengeneza, alafu Mungu akaandika, si ndio? Sawa. Hiyo maagizo yalikuwaje? Aweke kwenye sanduku la agano. Sawa. Kwa ndani ya sanduku la agano kuna kitabu kingine. Sababu vitabu vilikuwa sio madaftari, hakuna makaratasi enzi hizo. Hamna makaratasi ya aina hii. Kwa hiyo hayo mawe na ngozi ndio namna ya kuandika, si ndio? Umeona kwa kazi kuandika eh? Okay. Na ndio maana itakuwa ina nguvu sana kuandika juu ya mawe. Good. Okay. Wakati wanaelekea Kanani, Musa aliwapa sheria, aliwakabidhi kabisa sheria. Kwenye hivyo hicho kitabu kingine alichowapa hakina mwanzo ndani yake. Hakina Kutoka.
Hakina mambo ya Walawi. Kina nini? Kina maagizo ambayo Musa aliandika juu yao. Actually kuonyesha kutokuamini kwao. Kikawekwa pembezoni mwa nini? Hicho ni kitabu, si ndio? Vitabu vingine sasa ndio hivi tunavyosoma. Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Sawa? Ambao majorly Musa aliandika kudocument history na revelation of Christ. Sawa? Hiyo bado haijaeleweka. Okay. Mmeelewa kwamba Musa aliandika vitabu viwili. Actually vitatu generally. Eh? Kimoja amekirudia mara mbili. Kwa sababu hakipo hatuwezi kusoma vinne. Cha kwanza ni zile zenye amri. Nakubaliana eh? Okay, hicho kwenye amri kina sehemu imeandikwa Mwanzo moja. Ni specific kwa hizo nini? 10 commandments. Sawa? Sawa. Good. Iko mpaka hapo? Okay. Lakini kuna portion nyingine aliyowapa, nitakuonyesha kwenye maandiko. Alipowakabidhi ilikuwa ni lengo likuonyesha kwamba wao wana shingo ngumu. Kumbuka niliwaambia Musa aliandika juu ya mashtaka kwa kutokuamini kwao. Kuwa na shingo ngumu sio kutokuamini. Nakumbuka eh? Moyo mgumu au shingo ngumu ni sawa sana kutokuamini. Kwa Musa aliandika portion nyingine akawapa. Namba ngapi tulisema? Tatu, historia. Mungu alimwambia adocument safari yao kutoka Misri mpaka atakapoishia. Sehemu iliyobaki alidocument Yoshua. Sawa eh? Sawa. Wayahudi wanajua historia yao iliandikwa vizuri na Musa. Lakini Musa by revelation akaandika na Mwanzo yote. Hakuishi Mwanzo. Eh? Sawa. Nimesema revelation usifikiri ni vitu ambavyo hakuwepo. No. Aliandika kwa kuhadithiwa na waliopita, lakini yeye alivyonukuu aliandika mafundisho. Turudi kwenye uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. He documented the history but alipangilia kama teaching. Ndio maana hakuandika habari za watu wote. Hello. Ndio maana alipofika sehemu akakomaa lineage fulani hivi. Isaka achana na Ishmaeli. Yakobo achana na wale wengine. Sawa? Muona alivyokuwa anaenda eh? Sawa? Good. Kwa hiyo aliandika pia history part. Lakini kwenye history alidocument revelation of Christ. Usahau Musa ni mhubiri wa Injili. Haleluya. Kwa alianzia kutoka mwanzo. Niliwaambia siku nyingine Musa alipataje kujua kilichotokea mwanzo? Tuliwahi kusoma kwenye uchambuzi wa Mwanzo. It is by oral tradition. Kwa kuhadithiwa na wazee. Alikuwa mtu wa kwanza kudocument. Ila sio mtu wa kwanza kusoma shule. Sababu shule yake alijifunzia wapi? Misri. Kwa Mungu alichukua advantage ya shule ya Musa kumpa kazi ya kudocument history, ya kudocument na nini? Ufunuo wa Kristo kwenye historia yao. Haleluya. Kwa Musa hakuwahi kumuona Ibrahimu. Lakini anaandika Ibrahimu alikuwa na imani. Unajua kwa nini inakuwa ngumu kwa vijana wa leo? Kwa sababu hatuna utamaduni wa wazee wetu kutukalisha kwenye moto na kutupa hadithi. Mpaka leo nakumbuka baadhi ya hadithi nilizoambiwa na bibi. Bibi aliniwahi kunipa hadithi. Wangapi wanakumbuka hadithi walizoambiwa na bibi zao? Hawako hapa. Wangapi hawajawahi kuambiwa hadithi na bibi zao? Da. Wangapi wataambiwa watoto wao hadithi? Imetoka hiyo. Hadithi itakuwa nenda Google. Unataka kujua nini? Napoleon Bonaparte, nenda Google. Rais wa kwanza wa Tanzania, nenda Google. Aya, siku Google ikifa itakuwaje? Okay, meshapata kitu eh? Meshapata jambo? Kwa ilichotolewa kwa agizo la malaika haiwezi kuwa la Mungu. Kama tunakumbuka tuliposoma juzi kwenye moto ulao. Si ndio eh? Si ndio? Kwa sababu ilipotolewa ile iliyotolewa na malaika, hata watu walikuwa wanaogopa kusogelea mlima. Sawa? Sawa. Mpaka Musa alitetemeka.
Sawa. If there was terror, there was not the presence of God. Kama kulikuwa na hofu ya kutisha, haikuwa uwepo wa Mungu. Najua watu wengi leo wanaamini uwepo wa Mungu unatisha. Na hatari ni kwamba amekaa ndani yao. Wao wenyewe hawatishi. Haleluya. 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 Uwepo wa Mungu afanye nini? Hautishi. Ungekuwa unatisha wewe, anakaa ndani yako. Kwa hiyo ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika, ili msiishike. Hii ilikuwa ni portion. Sio Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Sio vitabu vitano. Vitabu vitano havikutolewa na malaika. Anazungumzia specifically maagizo ambayo Musa alikuwa anawapa Wayahudi. Haleluya. Okay. 15 13 Kutoka 15 13. Inabidi mfanye study. Naweza nikauliza maswali Jumatatu, Jumapili ijayo. Matendo ya Mitume 13:39. Na kwa yeye kila aaminiye huhesabiwa haki kwa mambo yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Umeona? 13:39 nasoma. Na kwa yeye nani? Yesu. Kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Hii ni nini hapa? Ni vitabu. Wangapi wanasema ni vitabu? Sio vitabu. Ni part. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye torati ya Musa kuna sheria za aina mbili. Moja inadai nini? Haki kwa matendo ya sheria, ambao Paulo anachambua ya kwamba hakuna haki patikanayo kwa sheria. Kwa haiwezi, si ndio eh? Si ndio? Sawa. Lakini kuna haki kwa imani. Haki kwa nini? Kwa imani. Kwa anapochagua ya kwamba yale yasiyowezekana kwa torati ya Musa, it means ni sheria ya dhambi na mauti. Sababu sheria ya dhambi na mauti lengo lake ni kufunua dhambi, sio kutibu dhambi. Sheria ya roho ya uzima inafanya nini? Inataja kuhesabiwa haki kwa imani au ondoleo la dhambi. Sheria ya haki, sheria ya roho ya uzima. Sawa. Sawa. Kwa unaposema haiwezekani kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, unazungumza specific parts za Musa, za maandishi ya Musa. Kwa Musa aliandika vitu vingapi? Viwili mpaka hapo. Ndio maana Yesu anasema si mimi nitakayewashtaki, maana mwana anakuja kushtaki. Anaandika ndo notes. Notes sio Mathayo. Yesu anaposema mimi sitawashtaki, Musa atawashtaki, ina maana Musa huko huko, kwa sababu aliandika habari za Yesu, aliandika na mashtaka. Nakumbuka jamani? Mashtaka ni kwa watu gani? Okay. Kwa hiyo ukisoma sheria za Musa au torati ya Musa, vitabu ndani yake unaweza ukaangukia mahali ya haiwezekani mwanadamu kuhesabiwa haki, si ndio? Unakuwa unasoma nini? Mashtaka. Unasoma nini? Sheria ya dhambi na mauti. Ukisema tu aisee ni ngumu, unasoma nini? Sheria nyingine. Lakini ukisoma ukasema ah, kumbe haki ni kwa imani, unasoma sheria nyingine. Kwa unaweza ukasoma vitabu vya Musa ukatoka na manundu, anasema umepigwa na kitu kizito. Unakuja kusema aisee, haiwezekani kumpendeza Mungu. Unasoma kitabu hicho hicho unagundua inawezekana kumpendeza Mungu. Ni kuamini, kuamini peke yake. Do you get me? Do you get me? Ndio maana kusoma kwa umakini, sawa? Sawa? Okay. Kwa hiyo kuna sheria nyingi, sheria za aina mbili ambazo unaweza kuziona. Sasa unaweza ukasearch mwenyewe, ziko nyingi, na nataka ni twende kwenye Warumi kidogo. Kwa mfano, Warumi 4, tusome kwenye Warumi. Warumi imetuelezea vizuri, imetuchambulia. Warumi, tuanze Warumi ngapi? Warumi ina sheria. Tuanze Warumi 2:12. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria. Wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Sheria gani nazungumziwa hapa? Yenye hukumu ndani yake. Dhambi na mauti. Ni portion ya mafundisho ya Musa, si ndio? 2:13. Kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Hapa alikuwa anawakondem Wayahudi wanaojitahidi kutenda sheria. Sawa eh?
Kwa maana 14, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo tabia kwa tabia zao yale yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa kwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Ametumia neno sheria na Torati kwenye mstari mmoja. Sawa? Naomba muwe makini hapa. 2:14. Sheria imetumika mara 4 kwenye mstari mmoja. Andika Warumi 2:14. Angalia Kiingereza. Tuanze Kiingereza. Sawa eh? Wakati tuko macho hapa. Na leo somo la hesabu linasumbua jamani. Taja namba sana. Mpaka watu wamesimama. Jamani, vipi? Mko sawa? Are you gado? Okay. Basi tustudy, tukimaliza hapa Warumi tutaachana nayo. Tutaenda kufanya uchambuzi. Nataka muelewe hapa ndo niende huko. Sitaki kwenda huko bila kuelewa hapa. Nikienda kule utaelewa, si ndio eh? Yeah, I want you to grasp something. Angalia Warumi 2:14. Nasoma Kiingereza kwanza. King James. Anasema, for when the Gentile which has not the law, moja. Umeona law eh? Do by nature the thing contained in the law. Umeona eh? Law in the law. Sawa. This having not the law are a law unto themselves. Law ziko ngapi? 4. Twende Kiswahili. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati. Kiingereza ametumia neno moja, law. Mwandishi ametofautisha kwa kusema sheria na Torati. Kwa ndani ya Torati kuna sheria. Sawa? Anasema kwa maana wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao. Muone? Muona sheria na Torati. Kwa amezungumza wanapofuata vitu vya kwenye kitabu cha Torati, wanajikuta nao wamejithabiti kwenye nini? Sheria, kama Wayahudi. Kwa huhitaji kusoma sheria za Musa kuwa chini ya sheria. Okay, unajua watu ambao hawajasoma Biblia wako chini ya sheria. Wapagani wanaweza kuwa chini ya sheria. Wapagani wanaweza kuwa chini ya sheria. Ndio anachozungumzia hapa. Okay. Okay. Kama mtu ni mpagani, sawa, anaenda mbele za Mungu. Unajua wapagani wanaomba na wengine hawajui hata kusoma Biblia. Babu zako basi walikuwa na Biblia. Okay. Wakitaka mvua wanafanyaje? Wanaomba. Wanaopeleka kondoo maana yake nini? Hawafanyi mambo yaliyo ndani ya sheria. Na wanaenda kumshawishi Mungu kwa kondoo awape mvua. Unajua hata wanaoamini mizimu wanatenda sheria ya dhambi na mauti. Wanaposema mizimu imekasirika, chinjeni ndama, are they not practicing the law of Moses? Kwa sababu kwenye sheria ya Musa upande wa dhambi na mauti ni jitihada za kujitahidi kumtuliza au kumshawishi au kumhonga Mungu. Okay. Je, wasio na Biblia wanaweza kufanya hivyo? Sasa mlikuwa mnashangaa nini? Mtu yuko anashangaa nini? Mbona kwa anashangaa mpaka sasa hivi uelewe. Okay. Okay. I will never forget mama yangu kabla hajaenda kanisani, mama yangu hajui kusoma. Kwa alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba kwa anachokifahamu juu ya Mungu. Lakini mama yangu hakuwahi kusoma hiyo Biblia wakati anaomba maombi hayo. Alienda nje akafungua tumbo. Akaangalia mbinguni. Sawa eh? Nimesema nini? Mbinguni. Asubuhi saa 11 Akamuomba Mungu. Ngoja nione atakavyotumia sheria ya Musa, japokuwa hajawahi kumsikia Musa. Inawezekana hata alikuwa hajui kuna mtu anaitwa Musa, japokuwa tunaye mmoja hapa anaitwa Musa. Inawezekana hakujua hata kuna mtu anaitwa Musa. Lakini anaomba pale, anasema Mungu nilindie watoto wangu. Ni maombi mabaya. Angalia atakapomalizia. Sijawahi kumua mtoto wa mtu. Eti haya. Kwa ni kama vile anamwambia be fair. Mimi mbona sijaua mtu? Sasa mama yangu ni very generous. Hata kabla ya kwenda kanisani alikuwa very generous. Mkarimu. Kwa hiyo walevi wa mtaani kwetu walikuwa wanajua pa kukimbilia pombe iki nani, sasa nipeleke kwa yule mama. Kwa sababu akienda atakuta loshoro, loshoro wengine hamjui. Chakula cha ndizi cha nani, cha mahindi chenye maziwa na chenye maziwa mgando ambacho ni cha baridi, ni zaidi ya Coke baridi hivi. Yaani ukiwa na kiu ukigonga ile kiu inakata. Kikombe kimoja tu kwa afya. Najua mke wangu hapendi loshoro, bwana asifiwe. Sasa unapenda eh? Ah, nishasahau. Kuna kitu pendi, uji wa Kimasai. Maana uji wa Kimasai ni baridi. Uji ukishakuwa baridi sio uji. Kwetu uji unatakiwa uwe baridi. Unakunywa vya moto mnaita uji. Uji muungue. Uji unatakiwa uwe baridi. Mimi shangaa, nimekuja baadaye kushangaa watu wanacheka uji wa baridi. Sema, mimi najua uji kitu cha baridi. Kumbe huku jamani uji uwe uji, inabidi unywe ikiwa ya mo. Nikasikitika sana. Unakunywaje uji wa moto? Sasa alikuwa na matendo mema, sema matendo mema. Lakini anatumia yale matendo mema kumshawishi Mungu. Ngoja niwaambie, is she practicing the law of Moses? Unaona? Kwa hiyo anamwambia nawapokea watu wote, wageni, walevi. Eh? Na mama yangu kwa kweli ukimtumia hela, wewe unaweka hata kula mwenyewe, atagawa. Alafu atakupigia baada ya wiki zimeisha. Very generous woman. Na hakuwa anamwamini Yesu. Kwa hiyo matendo mema sio kigezo cha kwamba unao uzima wa milele. Ah, mama yangu angekuwa nao kabla hajahubiriwa Injili. Tayari sasa alikuwa ni too much. Nasema, huyu mbingu ikija, alikuwa atakumhubiria Injili. Mbona kama kanzidi. Haleluya. Kwa watu ambao ni mataifa, Paulo anasema walikuwa na uwezo wa kupractice torati kabla ya kupewa torati. Kwa kuna intention tu ya watu ya kuhisi ya kwamba unaweza ukamshawishi Mungu kwa kutenda mema, kwa kufanya mambo kadha wa kadha. Mvua ikikatika, Mungu amekasirika. Ukame, Mungu amekasirika. Namna ya kufanya, tafuteni cha kufanya kumtuliza Mungu. Haleluya. Okay. Hiyo sio torati. Sawa, hiyo sio sehemu ya torati. Sehemu ya torati basic ni sheria ya Musa inafanya nini? Inakuwa practice. Kwa basically ukienda kuhubiri haki kwa imani, hata wao wanakushangaa ambao hawajawahi kusikia Biblia. Wanakushangaa, yaani nasema tu niende mbele za Mungu hivi hivi bure bure. Yaani Mungu anisamehe bila kufanya chochote. Ndio maana hamna escape ya mtu kusema sijawahi kusikia Injili. So, hata ndani ya mioyo yao they know what they are doing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna namna ambapo hata mataifa they will have the gospel, hata kama ni lugha ya kawaida tu isiyo na neno Yesu ndani yao. Kwani Musa aliwahi kumtaja Yesu? Lakini amehubiria habari za Yesu. Alihubiria kwa kutumia vitu vya kawaida. Najua kuna watu wanauliza, sasa wale ambao hawajawahi kufikiwa Injili watafikiwaje? Okay. Wale ambao hawajawahi kupewa Torati wamepataje? Okay. Bibi zetu ambao hawajawahi kusoma Torati ya Musa walipataje ufahamu wa Torati ya Musa? Babu yako alifundishwa na Musa? Anafanya vitu vya Musa? Okay.
Unafikiri kwenye kufanya vitu vya Musa hawagundui kuna kasoro? Okay. Umewahi kusikia wapagani wakitaja rehema? Wanataja. Mimi Wamasai wanifundisha kwamba Mungu ana rehema. Mungu ni mwingi wa rehema. Sikumbuki nao walioniambia, ete ngai shingi ngariro, kitu kama hicho. Masai kimepotea kabisa. Unaona eh? Ukienda kijijini utakuta wazee wanafahamu neema, wanafahamu rehema, ila wana practice kinyume nacho. Eh? Watakwambia sasa hivi Mungu ni mwema, baadaye watakataa. Sio wasoma Biblia. Wazee. Eh? Unashangaa nini sasa jamani? Okay, tuache. Tukianza kuchambua Waebrania 1 na 2, yaani Warumi 1 na 2 tutachambua, sawa eh? Sawa. Tutachambua vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana mtu akapractice sheria bila kusoma vitabu vya Musa. Sawa? Okay. Wewe na hakika watu wanaweza wakaifahamu neema bila kusoma vitabu vya Musa. Eh? Okay. Mmeona sasa katika Torati kuna sheria. Au katika vitabu vya Torati kuna sheria. Sasa sheria ziko ngapi? Mbili. Kwa utaenda kuangalia sheria ya Musa namna ambapo ina vitabu, ina vitu vingapi? Mbili. Ili usiishie tu kumtupa nani? Kumtupia mbali nani Musa. Twende sasa tufanye. Okay. Nimewasamehe. Mkasome hiyo mengine, hizo sheria zingine, sawa eh? Hizo 172 nikimaliza hapa mpaka saa 9 watu watakuwa shalala. Haleluya. So tunaenda kuangalia aina mbili za sheria, two kinds of laws. Basically, unaweza kaandika aina mbili za sheria ya Musa. Kwa sheria ya Musa ina pande mbili. Kwa tumesha cover kama Musa ni mhubiri wa Injili. Sasa inabidi tuende taratibu hapa. Wakati huo tumesema chini ya sheria, hatuko chini ya sheria. Hatuhesabiwi kwa matendo ya sheria. Na tumeshasoma hiyo Warumi 8:2, 1 na 2. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hizi sheria mbili tunaweza tukaanza kuzi-analyze kwa kusoma Agano la Kale kidogo. Sawa eh? Sawa. Kumbukumbu la Torati 6. Kwanza Musa alikuwa anaandika kwa ajili ya watu gani? Kumbukumbu la Torati 6 1 hadi 2, 6. Deuteronomy chapter 6 1 and 2. Na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoamuru Bwana Mungu wenu, mfundisho mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Ngoja niombe. Kwa sheria hizi kwanza sio za jangwani. Zilikuwa za Kanaani. Eh? Mtu anacheka. Na hii ndio sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoimiliki, mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na mwanao wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Umeona alivyotaja eh? Kwa ajili ya promised land. Sawa? Good. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka uone tu maneno yanayotumika hapa. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa kwanza na wa pili. 27 mstari wa kwanza na wa pili. Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu, wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo. Hapo nasoma Kumbukumbu la Torati 27. 20 na ngapi? Good. Anasema na iwe siku mtakayovuka Yordani, mtakayovuka Yordani, mtakayovuka Yordani, mtakayovuka Yordani. Sio issue ya jangwani eh? Mtakayovuka Yordani, kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa ukayatalize matalizo. Umeona nchi ya mkivuka Yordani, sawa? Sawa. Sawa. Okay.
Sawa. 28. 28. Kumbukumbu la Torati 28. Tuko hapa hapo Kumbukumbu la Torati 28. Andika 28. 1 na 2 tena. Na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Tunasomaga hii tunakimbia. Tunakimbiaga mstari wa 13. Unajua 13 nasemaje? Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Na utakuwa juu tu wala hui chini. Tunakimbiaga huko. Soma 28:1. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote. Mangapi? Ni kuagizayo lini? Ndipo Bwana Mungu wako atakapotukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Ngoja naomba niulize swali. Musa ana personalize maagizo ya sheria, ni kuagizayo. I command you. Bwana, I command you, ni kuagizayo. Sema ni kuagizayo. Kwa hiyo Torati, kwenye Torati kuna maagizo ya Musa. Alipowaagiza akawaambia Bwana Mungu wenu amesema. Tunaenda taratibu. Sema ni kuagizayo. Nikikupa maagizo. Nani amekupa maagizo? Mimi ndio nimekupa maagizo. Mbona Kiswahili kinaeleweka hapa? If I say I'm commanding you, na hizi kuamuru maana yake mimi I. Kiingereza ametumia I. Wewe soma Kiingereza labda Kiingereza kimetofautiana kidogo. Anasema it shall come to pass if you shall hearken diligently unto the voice of the Lord thy God to observe and do all his commandments which God command you this day, which I command you this day. And the Lord, because I command the Lord. Kwa Musa anasema mimi nakuagiza Bwana atafanya hivi. Okay. Musa akikwambia mimi nakuagiza ushike, ukishindwa kushika Bwana atakuua. Is he right? No, he's not right. Bwana atakuua. Does the Lord kill? Eh? Ndio maana nikakwambia hivi, sheria ya Musa ilikuwa endorsed na malaika, ndio waliokuwa wanaua, sio Mungu. Haleluya. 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 Ndio maana ukikataa sheria ya Musa, malaika walikuwa wanaingia kazini kushughulikia. Anyia mkwepo wakati huo. Twende taratibu. Twende taratibu. Angalau umeona leo ni kuagizao hivi leo. Umeona ni kuagizao hivi leo. Unajua Musa ameweka maagizo yake kwenye Torati. Nilikuwa nasoma juzi, leo sitaki kuchambua. Nilikuwa nasoma juzi jinsi ambapo Waisraeli walitengeneza ndama. Na Musa alikuwa anaongea na Mungu. Kwenye kuongea na Mungu, Mungu aliongea politely. Si ndio? Akamwambia angalia wamechafua. Sawa? Okay. Alipokuja chini Musa aliwaambiaje? Mungu amekasirika. Wewe niwaulize swali, nani alikuwa amekasirika? Kwa sababu katoka kuongea na Mungu, Mungu akasema angalia walivyojichafua. Alafu Musa aliposhuka akakasirika. Cha kwanza alivunja zile mbao. Sawa. Namba mbili, yeye Mungu akumwagiza, akamwambia kila mtu achukue nini? Upanga. Amchinje makuhani, wachinje watu. Wakafa watu wangapi? 3,000. Siku hii moja. Ilikuwa ni shilingi ngapi? 3,000. 3,000 kwenye kudance. Wakafa watu 3,000. Kama sio 3,000 ni elfu ngapi pale? Lakini watu walikufa yes, basically 3,000. Baada ya Musa kuambia wachinjane. Musa anawaambia wachinjane wakati kaja na amri, na amri inasema, moja wapo inasema usiue. Kama Mungu amewaambia kawaambia usiue, nani alikasirika mpaka akawaambia wauane? We makini unapomsoma Musa. Umekuja na kitabu kinachosema usiue. Amri ya ngapi inasema usiue? Alafu umekuja umepigiza chini hizo mbao, na actually Mungu hakuapprove kupigiza chini hizo mbao. Japo kwa Musa alikuwa ana communicate ujumbe. Yet alikuwa anaweza communicate bila kuvunja hizo mbao. Oh, je, hiyo ni hasira? Eh? Okay. Na akamwambia kila mtu achukue panga.
Na wachinjane. Okay. Musa alikuja na amri, alizivunja. Ya jamaa alikuwa kongi kweli. Na bado alikuwa anaweza kwenda kuongea na Mungu. Ogopa sana mtu anayejua haki kwa imani. Unamwambiaje wauane wakati kwenye hiyo amri uliokuja nayo wewe kuna moja inasema usiue? Kwa jamaa aliendesha masaka moja matata sana. Haleluya. Kwa aliyekasirika pale ni Mungu au Musa? Kwa expressions za hasira ya Mungu ya Musa, Musa alikuwa anaita hasira ya Mungu. Kwa akikasirika anasema Mungu amekasirika. Kwa akiagiza anasema Mungu ameagiza. Kwani si aliambiwa utakuwa kama Mungu kwao? Kwa hiyo akapersonalize nafasi. Si ndio maagizo aliambiwa? Utakuwa kama Mungu.